Kawaida kabla sijatoka nyumbani huwa na peluzi peluzi mtandaoni kuangalia nayojiri. Kwa hiyo nikiingia mtandaoni naona mtandao unasumbua. Kila nikifanya nikabadilisha line, nikabadilisha line, nikaona unasumbua.
Kwa siku hiyo nilikuwa niko zangu Instagram, lakini baada ya muda internet ikawa imekata, ina maana nikaa yani haisomi, mtandao ukawa uko chini sana.
Kila ninapojaribu kutaka kuagiza kitu kupitia mtandao, ikawa mtandao haupatikani, network haipo.
Mara nyingi nafungua email na posti kwenye blog, kwa hiyo nilishindwa kwa sababu mtandao ulikuwa unasumbua.
Jumapili ya Mei 12 mwaka 2024, majira ya saa 5 asubuhi, Tanzania ilikumbwa na changamoto ya upatikanaji wa internet. Masaa machache baadaye, kampuni mbalimbali zinazotoa huduma za mawasiliano zikatoa taarifa kwa umma kuutaarifu juu ya kutokea kwa kadhia hiyo na kuomba radhi kwa wateja wake. Jumatatu ya Mei 13 mwaka 2024, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ikatoa taarifa kwa umma ikitaja sababu za kadhia hiyo ni kukatika kwa mkongo wa mawasiliano baharini wa SEACOM na EASSy katika eneo kati ya Msumbiji na Afrika Kusini. Jumatano Mei 15 mwaka 2024, huduma ya internet inarejea, na asubuhi ya siku hiyo waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nauye anajitokeza kutolea ufafanuzi nini hasa kimetokea.
Sasa baada ya kutokea, mamlaka ya mawasiliano ikawasiliana na watoa huduma wale. Sasa jamani, kumetokea nini? Wakasema bwana, tuna tatizo, hatujaligundua tatizo ni nini, tunakimbizana kwenda kulitatua, lakini hatujui itatuchukua muda gani. Mwanzoni tukadhani itachukua dakika 20, baadaye wakagundua tatizo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo wanaendelea mpaka sasa hivi kadi tunavyoongea, taarifa ya usiku wa leo karibia saa 9 usiku ni kama SEACOM wamerudi kwa asilimia kubwa, ila wenzao wa EASSy bado wanahangaika.
Kabla hatujaenda mbali, tuangalie namna mkongo wa bahari unavyohusika na kutuletea internet.
Kwa kawaida internet imetengenezwa na maeneo mawili makubwa. Kuna eneo la miundombinu na eneo la maudhui. Sasa hili eneo la miundombinu ndilo ambalo linatoa nafasi kwa mtumiaji wa maudhui au anayetaka kutoa maudhui ambayo yanaweza kutumika kwenye internet aweze kufika sasa kwenye hiyo sehemu ambayo anaweza yakahifadhiwa hayo maudhui. Eneo la pili ni hilo la maudhui yenyewe ambayo ili internet iwepo pamoja na kuwa na hiyo miundombinu ya kuweza kuhifadhi na kuweza kushare hayo maudhui. Sasa lazima yale maudhui yenyewe yawepo. Kwa hiyo kuna wale content creators, watengenezaji wa maudhui ambao nao lazima wawepo.
Miundombinu ya internet inawezesha kompyuta mbalimbali duniani kusomana, yaani kifaa chako kinachukua taarifa kutoka katika kifaa kingine katika mnyororo wa namna hiyo.
Internet kama mtandao umetengenezwa na computers, kompyuta zenye uwezo mkubwa wa kuhifadhi hayo maudhui na ziko sehemu mbalimbali duniani. Kwa mfano mimi nikiwa na kompyuta yangu na jirani yangu akiwa na kompyuta yake na jirani mwingine akiwa na kompyuta yake, tukiwa tuna maudhui tofauti kwenye zile computers, lazima sasa ili tuweze kupata access ya yale maudhui lazima tuweze kuunganishwa.
Moja ya namna kubwa ya kuhakikisha kompyuta au vifaa vyote vya duniani vinasomana na kutengeneza internet ni kupitia mkongo au nyaya za chini ya bahari. Nyaya hizi zina ukubwa sawa na mabomba yanayotumia kunyeshea majumbani.
Hizi cable zinakusanya maudhui ya maeneo mbalimbali. Okay, kwa hiyo zinakusanya zile data za maeneo mbalimbali kuweza kuzifikisha kwenye server. Kwa mfano kama wewe ukiupload video yako au ukiupload taarifa yako kwenye server zinazokusave, zile cable sasa zinatumika kuyapeleka yale maudhui huko. Inawezekana zisipeleke moja kwa moja, zitapeleka kwa sababu kuna watu tunasema internet service providers. Hasa zinakusanya, zitaenda kwa internet service provider ambaye hiyo server yako imeunganishwa mpaka kukufikia. Kwa hiyo zinatumika kuyafikisha huko. Sasa zikikatika ni kama bomba la maji. Bomba la maji linapitisha maji, ndio haya maudhui.
Hasa bomba la maji likikatika, maji yanamwagika, kwa hiyo hayaendi kule yanakotakiwa yafike. Kwa hiyo ndicho kilichotokea kwa lugha rahisi, kwamba sasa yale maudhui kwa nchi ya Tanzania, ile kebo yetu ile ya SEACOM na EASSy ambazo ndizo ambazo zilikuwa zinatupeleka huko duniani, ile kebo ambayo imebeba maudhui yote sasa ya Tanzania, Dar es Salaam, Arusha, wapi, ambayo tunayapata kupitia backbone yetu kwenda huko, ilikuwa imekatika.
Tanzania tunapata huduma kupitia mikongo mitatu mikubwa, yaani Two Africa, ambayo inategemewa kuanza mwaka huu, Eastern Africa Submarine Cable System na SEACOM. Taarifa tulizopewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni kwa shida iliyotokea kwenye mkongo wa EASSy na SEACOM huko Mtunzini, mji mdogo wa kando ya pwani ya KwaZulu Natal nchini Afrika Kusini.
Ni kwamba inawezekana kwa sababu zile ni fiber hazikukatika zote, kwa hiyo kukawa kumebaki sockets, kwa sababu ile fiber kule ndani kuna sockets. Inawezekana hazikukatika zote, ndio maana ukakuta kuna muda mawasiliano yalikuwa yanapatikana lakini kidogo kidogo sana. Hasa kwa sababu capacity yetu ni kubwa, zile data ambazo tunazituma ni nyingi, na ule uwezo sasa wa bomba umepungua kwa sababu nyingine zimekatika. Kwa hiyo tukawa tunapata kwa upenyo mdogo sana.
Kukosekana kwa huduma ya internet kulipelekea kukwama kwa shughuli mbalimbali nchini, mfano ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kufungwa kwa siku mbili na kubadilisha ratiba ya mikutano ya kibalozi. Kikundi cha ufuatiliaji wa mtandao wa internet cha NetBlocks kiliripoti kuwa Tanzania ni kisiwa cha Mayotte ni maeneo yaliyoathiriwa vibaya zaidi na kukatika kwa huduma ya internet.
Ilikuwa ni Jumapili ambapo nilikuwa najiandaa na kufanya kazi kwa ajili ya Jumatatu, kwa sababu tulikuwa tumepewa assignment ambayo tulitakiwa tukusanye Jumatatu asubuhi. Kwa hiyo Jumapili hiyo ndo nilikuwa ninahitajika niifanye na niingie mtandaoni kwa ajili ya kuaccess documents nyingine pamoja na vitabu mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha kazi yangu, lakini iliniathiri kwa sababu nilishindwa kuingia mtandaoni.
Ile nimetoka na kuja kazini, nimetoka maeneo ya nyumbani kwa sababu sio mbali na ambapo huwa tunaanzia kazi, naiwasha Bolt naona haifanyi kazi. Umeona eh? Mtandao unagoma. Ikiwasha sometimes inakubali kwa sababu kuna muda inakuwa ipo juu, kuna muda inashuka chini. Ikikubali basi mteja na request inaonekana hapa inakuja, ukiipokea inafanya kazi ya kurodi tu, lakini haikubali. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo imesababisha hadi nimekuwa nakosa kufanya kazi. Kwa mfano kuna wenzangu wengine unakutana wana pikipiki zina mabosi wanategemea hela, na sisi maboti hatufanyi kazi kijiweni, tumeshazoea tunapakia kwa njia ya mtandao.
Muda mwingine mtu umefanya kazi yako kwenye laptop, umeedit, unatuma kwenye email, unaona kabisa labda kazi imeenda, lakini haijaenda. Tangu asubuhi unasumbuana nao, bando lipo la mara, lakini kazi haiendi, ina load. Alafu ofisini pia wanakupigia simu wanasema tunataka hiyo kazi tutumie. Na wewe kazi yani ushatuma lakini bado haijafika. Muda mwingine unapigiwa simu naambia angalia kwenye email yako ama WhatsApp, tumekutumia labda kitu fulani na tunaomba kwa haraka ukifanye. Mtu unamaliza kufanya, lakini pia mtandao ukituma kazi haiendi.
Tarehe 9 serikali ilikuwa imetangaza ajira za polisi. Kwa hiyo kulikuwa na wale waliokuwa wakihitaji kufanya maombi kwa ajili ya ajira hizo za polisi. Mfumo ulikuwa haufunguki, lakini pia na internet ilikuwa ni shida kupatikana. Ulikuwa huwezi kutuma kitu, labda mtu anataka kutuma kitu kwa njia ya email, ilikuwa haiwezekani.
Kwa sababu mimi kazi zangu mara nyingi nafanyia kwa njia ya intaneti. Kwa hiyo ninavyofanya kazi na ndivyo ninavyolipwa. Kwa hiyo hizi siku 3 ninasema kwamba sijafanya kazi. Kwa hiyo nimeshuka, yani kipato changu kimeshuka, lakini pia watu ambao nawasiliana nao wa nje pia nilishindwa kuwasiliana nao kwa namna moja ama nyingine.
Sauti hizi zinawakilisha watumiaji wa intaneti zaidi ya milioni 30 ambao walishindwa kufanya shughuli zao kutokana na internet kuwa chini. Mwaka 2024 umeanza kwa mfululizo wa matukio ya hitilafu katika nyaya hizi. Tukio la kwanza lilitokea katika bahari ya Sham, Red Sea, mnamo Februari 24 mwaka 2024, likikata nyaya za SEACOM, TGN-EA, EIG NAAI-1. Tukio hili lilisababisha kupungua kwa kasi mitandao bila kupotea kabisa kwa mitandao kwa sehemu za Afrika.
Tukio hili la bahari ya Shamu limehusishwa na mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati, huku baadhi wakiwanyoshea kidole Houthi wa Yemen, ingawa wao pia wamewanyoshea kidole mahasimu wao hasa meli za Uingereza na Marekani kuwa ndizo zilizohusika. Tukio lingine ni la mnamo Machi 14 mwaka 2024 ambalo lilihusisha kukatika kwa mikongo ya Africa Coast to Europe, SAT-3, West Africa Cable System na Main One. Tukio hili lilisababisha nchi 13 kuathirika, yani Benin, Burkina Faso, Kameruni, Cote d'Ivoire, Gambia, Ghana, Guinea, Liberia, Namibia, Niger, Nigeria, Afrika Kusini na Togo. Katika tukio hili linatajwa kuwa lilitokana na miamba ya chini ya maji kupiga na kukata sehemu ya nyaya hizo zilizokutania katika pwani ya Cote d'Ivoire. Na tukio la Jumapili ya Mei 12 mwaka 2024 ambapo nchi 11 zimeathirika ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Mozambiki, Mayotte, Malawi, Burundi, Madagascar. Hili ni tukio la tatu kutokea Afrika kwa mwaka 2024 pekee. Kwa wastani matukio ya namna hii duniani hutokea walau 100 kwa mwaka. Mfululizo wa matukio haya umeibua shaka juu ya uimara wa intaneti barani Afrika, hususan katika nchi ya Tanzania. Huku swali lililoibuka kwenye vichwa vya wengi ni kama kuna uwezekano wa kuimarisha upatikanaji wa huduma hii muhimu.
Kwenye teknolojia ni mifumo inatengenezwa. Kwa hiyo mifumo kama ilivyo kitu chochote duniani inaweza kuharibika. Kwa hiyo sio swala la kuwa worried sana, maana changamoto zinatokea. Lakini kwa hii iliyotokea naweza kusema ni special case, kwa sababu kama nilivyosema hii miundombinu inakuwa na backup, inakuwa na redundancy tunasema. Miundombinu yote hata hapa kwetu unakuta mitandao ya simu nini, kuna muda tunasema inakuwa chini, inaharibika, inakuwa chini lakini ni tatizo ambalo halitokei kwa muda mrefu. Sasa hii kwa bahati mbaya sana ni a very peculiar situation, kwa sababu imetokea kwa wakati mmoja, kwamba link ile ya backup na link hii ambayo ni main zote ziliharibika kwa wakati mmoja, na ndio maana ikawa changamoto. Inawezekana huko nyuma pia hizi link zimeleta shida, hizi circuits zileta shida, lakini kwa sababu hazikutokea kwa wakati mmoja hatukuliona hilo tatizo. Lakini sasa hivi tumeliona kwa ukubwa, maana kumekuwa na total blackout. Mawasiliano yamekatika upande huu, ile grid ile ya internet, na mawasiliano upande huu yamekatika. Kwa hiyo hakuna mawasiliano kwenye upande wa kaskazini na mawasiliano kwenye upande wa kusini. Yaani hizi cable ambazo zinatufikia sisi kupitia upande huu wa dunia na upande wa kaskazini wa dunia zote zikawa zimeharibika kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni a very peculiar situation, lakini haitokei mara nyingi, inaweza ikatokea mara moja kwa muda mrefu sana. Chances ya kwamba zote kukatika kwa wakati mmoja ni ndogo, lakini kwa sababu ya changamoto zinazotokea, kwa mfano hii ya kaskazini ilikatika kwa sababu ya vita kwenye Red Sea huko, hii ya kwetu imekatika, inawezekana kuna meli na nanga ya labda ilienda chini ikakita, na inatokea hayo mambo kwenye bahari. Lakini kwenye bahari ni a very safe place kuliko kwenye nchi kavu, kwa sababu kwenye nchi kavu unaweza kukuta watu wakakata au kukatokea excavation, labda vita au kitu chochote, watu waka excavate kwenye ardhi wakakata.
Uwezo wa miundombinu inayounganisha Afrika na sehemu nyingine duniani umekuwa ukiboreshwa katika miaka ya hivi karibuni, huku makampuni ya mawasiliano yakibadili kebo ili kudumisha huduma. Majirani zetu Kenya, ambao nao walipata changamoto kwa kiasi fulani, wao wanahudumiwa na mikongo 7 na miwili inategemewa kuanza kazi mwaka huu, yaani Djibouti Africa Regional Express 1, Eastern Africa Submarine System, Lower Indian Ocean Network 2, Peace Cable, SEACOM, the East Africa Marine System pamoja na 2 Africa na Africa-1. Mamlaka ya mawasiliano nchini humo iliripoti kuwa trafiki mtandao wa ndani ilikuwa inatumia kebo ya the East Africa Marine System ambayo haikuathiriwa. Wakati Kenya ilikuwa na njia mbadala, nchini Tanzania huduma ya internet ilikadiriwa kushuka hadi 30%. Je, hakukuwa na uwezekano wa kupunguza makali au kuepuka kabisa tatizo hili?
Sasa solution ambayo ni alternative ni satellite. Lakini satellite kwa nini haitumiki? Satellite haitumiki sana kwa sababu ya capacity. Internet sasa hivi inasafirisha data nyingi sana, na satellite zile channel zake hazina capacity kubwa, na pia ni gharama sana kuiendesha satellite. Ndio maana unakuta hata inapotumika inatumika kwenye special circumstances na ni gharama kuiendesha. Sasa nazungumzia hii satellite kama backbone.
Sizungumzii satellite kwa mfano hizi za last mile kama za Elon Musk, za Starlink, ile ni tofauti. Nazungumzia hizi backbone ambazo zingeweza kureplace hizi cable na kubeba maudhui mengi. Ungehitaji ziwe ni kubwa, ziwe ni nyingi, lakini ni very difficult to maintain. Kwa hiyo solution ya kwanza hiyo ni ngumu kuifanya. Sasa solution ya pili tungeenda kwenye content, kwenye maudhui, kwenye hizi servers. Kama nilivyosema, hizi servers ziko sehemu nyingi. Ziko Afrika zipo, kama Nairobi zipo, inawezekana hata Tanzania tuna data centers kwa mfano ziko hapa, ambazo hizi data center ndio sehemu ambayo tunaweza sasa tukawapa watu spaces mle wakatengeneza servers kwa ajili ya maudhui yao. Hasa kwa Tanzania tuna data center, lakini kwa bahati mbaya hatuna hizi servers za watu wakubwa duniani kama Google, kama Yahoo, au hawa wengine wanao store na kugenerate content kwa wingi kama social media, kama Twitter, TikTok, Instagram na nini. Hizo server zao hatuna. Lakini nataka nizungumzie scenario ambayo kama tungekuwa nazo ingekuwaje. Kwa mfano kama tuna local servers ambazo zipo, ambacho kingeweza kutokea ni kwamba tungeweza kuwa connect hawa service providers wa local hawa kama ISP au hawa mobile operators, kukawa kuna one point ya connection ya kwenda kwenye hizi servers. Kwa hiyo ambacho kingetokea ni kwamba tungeweza kuaccess maudhui, maana hizi servers zinaweki kwa redundancy. Kwa mfano kama una server iko Tanzania au server iko Kenya ya Google, Google anachofanya ni kwamba yale maudhui yaliyoko kwenye server ya Tanzania yanaweza yakawa replicated kwenye server ya Kenya, kwenye server ya Marekani, kwenye server ya China. Pia ni njia yao pia ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na redundancy. Kwa hiyo zinaweka kwenye redundancy. Kwa hiyo kwenye kipindi kile ambacho huu mkongo unaenda huko Marekani au wapi ulivyokatika, tungeweza kuroute hii local traffic, tukaweza kuinterconnect hawa last mile connectors au operators kama MNOs, wakaweza kutupa haya maudhui kupitia hizi server za ndani. Lakini kwa bahati mbaya hatuna hizi servers ambazo zinaweza zika contribute kwenye internet.
Moja ya njia mbadala inayojadiliwa zaidi ni viungo vya mtandao wa internet ili kuimarisha uthabiti wa kidigitali. Mradi wa Starlink wa Elon Musk kwa mfano unalenga kutoa huduma ya intaneti yenye kasi kubwa kwa watu wanaoishi maeneo ya mbali kupitia mtandao wa satellite. Lakini huduma hii ni ghali sana na kwa sasa haipatikani kila mahali. Jibu sahihi linabaki kuwa katika uwekezaji mkubwa zaidi katika miundombinu muhimu ya mawasiliano nchini.
Sasa kama nchi, wakati wa nyuma kabla ya kuweka mkongo wetu tulikuwa tumekodi satellite, tunailipia kwa mwaka, ndio inatupa huduma hapa. Baada ya kuweka mkongo tukaachana na kukodi, tukaanza mjadala ndani ya serikali kuwa na satellite yetu kama nchi. Na kama mnakumbuka bajeti iliyopita nilisema bungeni tumeanza mchakato wa kuwa na satellite ya kwetu kama nchi. That's the best way to have it. Kwa hiyo mnakuwa na alternative. Kwanza itafika maeneo yale ambayo hayana cable, mtatoa huduma, lakini ikitokea tatizo kama hili mnakuwa na backup ambayo inasaidia kusawazisha wakati mkisubiri zile cable ziwe sawa sawa.